Wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, tunajua kuwa muko wengi sana mukisubiri mada yenyu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Tunawasalimu kwanza popote mulipo. Tunaona Bwana Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngula ni Songi ya Nzila, yule anaendelesha kazi ya Mfumu Kimbangu ya tarehe ya 1921. Tunasalimu pia watazamaji wote ndani ya bara yetu ya Afrika, pia nje ya Afrika, popote walipo, tunawakaribisha tena nyote ndani ya mada yenu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo. Mimi nanyi sikukuu ya leo, kama vile mzee kutuambia kuwa Mzee Bwinja, tunahitaji tujue nini inayoendelea ndani ya nchi yetu Kongo, ndani ya bara yetu ya Afrika. Ndo kwa maana sisi nanyi wapendwa watazamaji wetu wa siku ya leo, ndani ya mada yetu TUZUNGUMUZE ya siku ya leo, tutongelea maisha ya raia. Maisha ya raia ama hiyo wanasema vie sociale, la vie de la population. Tuko tunaona watoto wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanatuliza maswali, wanasema kuwa kati ya kujenga nyumba, kutengeneza barabara na kulima shamba, inastahili tufanye nini ili tutoke ndani ya njaa? Kwa kuwa Vuvamu Television anatupatia nafasi ili tuje tena tualamushe mafikiri, tuwatoshe ndani ya distraction ama ujinga. Njo kwa maana siku ya leo kufatana kitu tunaona ma détournement, unaangalia bana financer projet moya, bana financer projet na 200 millions de dollars. Chose grave, franga zina disparaître. Atujue ni nani mwenye alidétourner franga, franga zilienda wapi atujue. Lakini Kongo ni yetu sisi wote, Afrika ni yetu sisi wote. Inabidi tujenge Afrika sisi nanyi, inabidi Afrika ijengewe kati ya raia pia na viongozi, entre population na ba autorité. Abo njo inafaa tujenge pamoja nao bara yetu ya Afrika pia nchi yetu ya Kongo. Kwa kuwa wakati mfalme Kimbangu aliweza kushimama, alisemaka kuwa yeye alikuya juu ya watu weusi wote, ni kusema ukuwe ndani ya nchi ya Kongo, ukuwe Angola, ukuwe Senegal, Nigeria, Cameroon, uko mtoto wa Mfumu Kimbangu. Tuko tunaangalia quelques ministères. Vie ya population, maisha ya raia iko mu danger, ama tuko na traverse periode moya tunapasha sema inabidi sisi wapasha habari tuoneshe raia nini tuko nayo, nini raia wanaomba ili nchi iweze kusonga mbele. Raia banasema biko banaona construction ya Kinshasa Arena, salle Kinshasa Arena, pia biko banangalia construction ya vitu mingi sana ndani ya nchi yetu Kongo, kama vile tukiangalia centre culturel yuko banatengeneza mbele ya stade niveau ya assemblée, mbele ya Assemblée nationale. Alors, question ya population, banasema tuulize ministre ya infrastructure et travaux publics, ministre ya développement rural Bwana Muhindo Nzangi Butondo, ministre ya agriculture, pêche et élevage. Tunapenda tuulize kwa limoya raisi ama viongozi juu ya nini hatuko tunasaidia sana projet ama miradi ya kulima, sa vile kazi ya agriculture, sa vile kazi ya pêche et élevage, kwa kuwa bamama yetu ama bandugu yetu wenye banahusika na kazi ya kulima, bakienda lima, bakienda fanya agriculture kulima, itatumana tomate isitoke nje ya Afrika, itatumana leo litungulu isitoke nje ya Afrika, Itatumana pia nchi yetu ya Kongo tuanze kula mchele yenye balilima hapa kwetu, parce que c'est possible mu nchi yetu Kongo tulime mchele. Hakuna hata chakula moya yenye inafaa kulima yenye ndani ya Kongo hatuwezi lima. Chose grave, tuko tunaangalia ma projet za construction ziko zinakuwa plus financé et ce sont les mêmes projets qui sont plus détournés, alors que projet ya agriculture amufinansake, projet ya pêche amufinansake. Depuis population iko banangoya mabateau de pêche zenye raisi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kutuaidia, tunajua kuwa ziko munjia zitafika. Projet ya élevage abaifinansake, abajiinterese na élevage. Muna prefere mukule nyama yenye inatoka Bulaya, banaikonjele plus ya 6 mois, plus ya 3 mois. Senye unakula ile chakula unagonjwa. Alors que tukifanya élevage hapa kwetu itapermettre kumaliza vente ya makuku za mushambre froide, itapermettre kumaliza vente ya mapule mamigulu ya kuku zenye mko mnakia kulisha bakongomani. Tukijiinterese na sektere yetu ya élevage, tuko na fleuve Congo, tuko na lac Kivu, tuko na lac Edouard, tuko na lac Tanganyika, tuko na lac Maindombe, tuko na malake za mingi zita permettre tufanye élevage, tueradike consommation ya Thomson avec formol, parce que siku kwa siku ba scientifique ya inchi banasikiaka haya ama banaogopaka kusema kweli kuwa Thomson ni chakula mubaya mtu hawezi kula. Lakini Mfumu Nkusu kia Munzala panda na ngula nesonge ya nzila siku kwa siku anaambiaka batu kuwa Thomson iko na formol. Formol ni produit ko très dangereux pour la santé. Tuache kukonsome ma Thomson, tukule samaki banaloba mulaki ama mufleuve. Alors avec financement ya sa vile ministère ya pêche, ministère ya élevage, au ndio permettre Congolais akule samaki, Congolais akule kuku yenye ilirespecte periode yenye Mungu ye peke alitiaka. Leo muko munaangalia bana bapatia makuku, kuku banaifanya nano liai ya mubaya, kuku yo peke. Après un mois kuku inakuwa hapa, banakuletea kula, alors que ni madawa zenye balitobola kuku juu plus tard we africain ugonjwe, ukishagonjwa ale ukufe, parce que rêve ya bazungu ni rêve ya kusema keno leo wala kesho barekipere bara yetu ya Afrika. Lakini shukurani kwake Mfumu Kimbangu kwa kuwa Mfumu Nkusu ashasema kuwa ata bazungu wafanye namna gani abataweza kurekipere Afrique, abataweza kukolonize pour la deuxième fois bara yetu ya Afrika, kwa kuwa vision ya Asie ni kukolonize Afrique gisi Europe alitukolonizaka. Kama shie bajena tulamuke, tutaingia ndani ya utumwa. Tuko tunaangalia ministère ya développement rural, Bwana Muhindo Nzangi Butondo, na ministère yake ya développement rural, tuko na maroute nationale, tuko na maroute za mingi zenye ti leo depuis colonisation tunapata indépendance leo plus ya 60 ans, zile mabarabara hazina goudron. Et puis ni mabarabara moya uko naangalia distance ya kutoka Butembo juu ufike Beni, unatoka Beni juu ufike Kisangani. De Beni a Kisangani risque mutu afanye plus ya 4 jours munjia. Juu ya nini? Njia iko impraticable, infrastructure zero, hakuna kitu.
Or wakati mtu anatoka kulima, anatoka ndani ya shamba, anamaliza lima, il faut récolte yake ama bitu benye alilima, mavuno, aibebe fasi kwenye atapata gari juu aévacue fasi kwenye batafanya vente pour que ikuwe commercialisé, auzishe. Mais mutu anatoka lima, akishamaliza lima mule tu mushamba kwenye iko hakuna gari juu ibebe bitu tifasi kwenye batamuuzia. Alors mwaka remarquer ina décevoir, ina décourager ba agriculteur. Banasema non, au lieu de cultiver, c'est mieux na shie tuji intégrer mu monde politique. C'est pour cela vous allez remarquer Congo, c'est le seul pays au monde où même les vendeurs de crédit rêvent être député. Anapenda aache kazi yake ya cabine ya kuuzisha crédit, aende apostuler akwe député. Mtu mwenye analimaka anapréférer aabandonner shoka, aabandonner jembe, aende apostuler akuwe ministre, parce que anajua une fois akikuwa ministre anawina. Donc mukichwa yake déjà asha intégrer esprit ya détournement. Or gouvernement, la distinguée madame la ministre, tukifinancer projet ya agriculture, tukifinancer projet ya élevage, tukifinancer projet ya pêche, itapermettre ba Congolais barudie mu monde ya agriculture, parce que manger, kukula chakula, la nourriture iko parmi ma besoin primaire ya mutu. Kama mutu hakule haizi enda kukazi, kama mutu hakule haizi tumika, kama mutu hakule haizi fanya chochote. Tukinégliger social ya peuple, kama munapenda kesho population bapigie bwana Tshisekedi mikono, bamwimbie kisi banamwimbiaka Fatshi Béton, Fatshi Béton, inabidi vie sociale ya peuple ikuwe améliorée. Et puis juu ikuwe améliorée, très simple, turudie ndani ya kazi, agriculture, élevage, pêche. Hakuna kitu ingine teza améliorer vie ya population, sociale ya population, isipokuwa hiyo vitu. Juu mtu agonjwe, il faut akuwe nanu mal nourri, ulikula mubaya, raison pour laquelle unagonjwa. Dans le cas où mtu anakula muzuri, difficile juu agonjwe. Mais vu que tuko tunaishi mubaya, tunakula mubaya, njo iko natumana leo population biko banateseka. Tuko tunasouhaiter bilan ya président ya deuxième quinquennat ikuwe largement positif. Mais pour que tufike kwa ile niveau, il faut kuaméliorer social ya peuple, entourage ya président, entourage ya premier ministre, entourage ya gouvernement. Tuunge président mkono. Kumunga mkono ni kufanya kazi ya pêche, élevage na agriculture juu population akule mzuri. Tuko tunashangala, unalamuka asubuhi, kitu yenye uliuza 1000 francs, unalamuka asubuhi nakuwa 1200. Unauliza question mtu mwenyewe anauzisha, qu'est-ce qui fait à ce que kitu yenye niliuza 1000 francs jana leo nakuwa 1200? Anakwambia no, na mie sijui. C'est le fait que taxe ilipanda. Na taxe ilipanda, c'est parce que ma produits zilikuwa importé, zilitoka nje ya nchi. Mais wakati shi peke tunafanya bitu yetu, itatumana mtu mwenye atoka lima sa vile analima Kasangulu, akilima sa vile Masisi, kama njia ya kutoka Masisi ti Goma iko mzuri, utaona kuwa atauzisha bitu yake kumwe cher. Mtu mwenye alilima mu mavillage kote ya Kasangulu, kama gari zinaingaka mzuri tifasi kwenye batatia bitu yake ya shamba ndani ya gari, mutangalia kuwa wakati atafika fasi kwenye atauzishia bitu, atauzisha kumwe cher. Alors akiuzisha kumwe cher, itapermettre Na population bafurahi que non, mu Congo vie iko moins cher, maisha ni ya mzuri, itapermettre batu yote bafurahi kukazi yenye bwana Rais Tshisekedi Tshilombo iko anafanya ndani ya nchi yetu Kongo. Lakini mukifinancer, atuseme kuwa kufinancer projet ya Kinshasa Arena ama centre culturel ni mubaya, hapana, ni mzuri, mais il faut kuangalia priorité. Nini njo priorité entre kufinancer Kinshasa Arena plus de 100 millions de dollars, mais 100 millions de dollars tungeliengager mu agriculture, kulima. Sijue kama tungepasha kula tena mchele yenye natokaka Chine au Pakistan. Avec 100 millions, chaque province kuifinancer mu secteur ya agriculture, mu secteur ya pêche et élevage, ingelisaidia sana. Et jusque là atuseme kuwa Congo tunakosa franga ya kufinancer makazi, tuko njo tuna encourager, tuko tuna éveiller, parce que shie bapasha habari tuko mecho ya population, tuko kinywa ya population, la voix de sans voix. Wakati population na réclame, tutakuya mbele ya viongozi kuonesha kuwa raia anahitaji hivi hivi hivi. Ndio maana leo ndani ya mada hiyo TUZUNGUMUZE, Vuvamu Television ametupatia nafasi kuwa tukuye tuambie viongozi ya nchi kuwa baangalie secteur ya agriculture, baangalie secteur ya élevage, baangalie secteur ya pêche, juu ipermettre population bakule muzuri, baishi muzuri. Une fois kukula inakuwa résolu pale, sa tuteza enda mu mafaze zengine, mais aussi longtemps atukule muzuri, aussi longtemps secteur ya développement rural hatuna mabalabala, aidentifie maroute nationale ipermettre ba asphalte, batie macadam ile mabarabara, ipermettre chakula isircule librement, itoke ndani ya mashamba ingie ndani ya nchi, batu bauze, population efurahi, ipigie raisi mikono. Kila siku Mfumu Nkusu kia muzala panda na Ngola na songe ya nzila nasemaka, aussi longtemps tutajiconfier ku politique ya bazungu, aussi longtemps tutaendelea kufata bazungu, tujue kuwa hatutasonga mbele. Preuve à l'appui, leo tunapataka ba partenaire bakutujengea manyumba, bakutujengea mabalabala. Mais mwambie bale ba chinois, société Midvest je pense, ba accord sino congolais, mwambie abo mutulete ma accord, tusinye shina nye ma accord ya agriculture. Vous allez vous rendre compte que bakoboya abataitika. Mubambie mukuye, mwambie ba chinois, ba japonais, ba coréen, ba asiatique, aba ba français, ba belge, mukuye shie na nyie gouvernement congolais na gouvernement chinois, tusinye accord ya pêche, tuanze loba masamaki mu fleuve Congo au mu lac Tanganyika. Abatetika kuya batakatala. Banapenda uniquement secteur yenye tutaendelea kudépendre nabo, parce que wakati anatujengea nyumba, c'est bien nyumba, tutakula ile nyumba. Est-ce que Kinshasa Arena tutaikula? Hatutaikula, hatutakula nyumba. Mais banayua kuwa chakula yabo hivi wanalima Chine, chakula hivi banalima nje ya inchi, mangombe zabo, manguruwe zabo. Il faut ba anéantir élevage yetu, il faut ba anéantir pêche yetu, il faut ba anéantir agriculture hapa kwetu, juu tuendelee kudépendre nabo. Mais unaona mtu mwenye iko na kukulisha njo mtu mwenye iko na kuongoza. La main qui donne, c'est la main qui dirige.
Alors que Mungu mukupenda Kongo alitupatia budongo yenye ina permettre fasi yote kwenye mutu iko, fasi yote kwenye Kongole iko, anapashwa lima. Plus grave, hata hapa mu Kinshasa utaweza panda sombe mu parcelle yako, sombe inaota. Unapanda matembela, matembela inaota. Unapanda bitu yote utapanda, unapanda miindi, miindi inaota. Unapanda birai, birai binaota. Unapanda mahole, unapanda ndizi. Mais leo ukipenda ukule birai, pomme de terre, il faut toke Pays-Bas. En tout cas, il faut pomme de terre itoke Pays-Bas. Banilipia avion inafika hapa, au banaletea munjia ya mai, bana dédouaner ti hapa. Alors imaginez, pomme de terre inatoka Pays-Bas na pomme de terre yenye banalima hapa kwetu Kasangulu ama Masisi ama Rutshuru, ya wapi itakuwa cher kuzidia yenzayo? C'est simple. Yenye shipeke tunafanya hapa kwetu itakuwa moins cher, parce que mtu mwenyewe alifanya Kasangulu saki moya akilipia 3000 ti Kinshasa na uzisha, itapermettre 1 kilo ya pomme de terre ikuwa ata 1000 francs, 1 kilo ikuwa ata 1500. Mais leo 1 kilo ya pomme de terre, ça se négocie à 8000 voire même 10 000 francs. 1 kilo, c'est grave, très grave. Ukipenda kula 1 kilo ya nyama ngombe, il faut avoir au moins 10 dollars. Mais c'est beaucoup. Vie ya raia, maisha ya wananchi iko inakuwa grave du jour au jour. Pourquoi? Parce que hatuko tunajifocaliser kuma besoin ya population sociale njo kitu ya kwanza. Kama unapenda population ya furahi, abapigie mikono, ya kwanza ni kurésoudre kwanza social. Mtu kwenda musoko na 20,000 francs, unajirendre compte hautauza kitu ya maana. 20,000 francs inaisha valeur. Alors que ailleurs avec même 10,000 francs uteza kula, uteza kunywa. Hatupendi tutaye mainchi ya mapays zengine ama tutaye mapays zengine, mais tunajua kwa hapa mu Afrique, parmi nos pays voisins, kuko mapays zenye avec 10,000 francs ni ration ya journée muzima. Mais hapa kwetu il suffit uko na batoto tano, une famille de 5 enfants, avec 20,000 francs hautakula. Utauza nini? Impossible. Kama tomate yo peke inakuwa 1000 francs, litungulu inakuwa 1000 francs, alors makala, bunga, unaona ça devient difficile. Mais tukiingia ndani ya masecteur zetu, tuna renforcer pêche, élevage, agriculture, mutangalia population atapigia président mikono. Ça je vous le promets. Tusaidie président kwa kuwa leo tunaonesha kilio ya raia, banahitaji shi peke tuanze tufanye kazi. Inabidi sasa nyie muko pembeni ya président, entourage, mumoneshe kweli. Raia iko endelea kukufa na njala. Unaenda muka, unaenda hapo, unarudia hapo, unaangalia njala fasi yote. Population kwa na regretter, kwa nalia. Inabidi tuunge raisi mkono. Infrastructure et travaux publics, oui, c'est bien. Inabidi tujenge nchi yetu, mabalabala zikuwe, tout ça oui. Mais mbele ya yote, mbele ya kuuza avion, mbele ya kufanya yote ile, inabidi kwanza raia akule mzuri, akunye mzuri, kura na mai. Ile njo kilio ya raia. Tunajua kuwa muko munatufata mzuri, muko munatusikia. Vuvamu Television, ba journaliste yake yote sans tendance, sans parti pris, sans corruption. Ni kusema kwa kisi tunakuya mbele yenu, tunakuya kuba orienter, tunakuya kubapatia suggestion, tunakuya bafikishia réclamation ya population. Hatukukuwa corrompu, hatukukuwa motivé na esprit moya ya mubaya keno tunachukia tel tel. Non, c'est le travail. Kazi yetu inatutumana kuonesha raisi pia viongozi nini inabidi wafanye ili Kongo isonge mbele, ili raia bakwe mzuri. Musisirike museme kuwa mzee Bwinja jua nini ulisema hivi, jua nini ulisema hivi. Hapana, ni kilio ya raia. Mwenye alichagula président de la République ni population. Le président de la République à son tour inafaa asikie population. Kilio ya population ni kuwa njala iko ndani ya nchi, vie sociale iko mubaya, inabidi président afanye ngufu a renforcer secteur yetu, tunamaliza sema pêche, élevage na agriculture pour que tusonge mbele. Tunajua kuwa television anatumikaka na wakati, tuko tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu ya siku ya leo, lakini kwa watazamaji wetu wote, kwa watu weusi wote ambao wanapenda wapite ndani ya mada yetu tuzungumuze, tuko pale ili tuwapokee. Tutawapokea. Ukikuwa na neno fupi ambayo unapenda useme bakusikie, tutakukaribisha ndani ya mada yetu tuzungumuze. Uwe mwanamuziki, uwe mchuruzi, mwanasiasa, mbunge, waziri, walozi, nyinyi wote muje, mutapita, tutawapokea, museme ile ambayo munayo haja ya kusema. Tunaenda kabisa mwisho ya mada yetu ya siku ya leo tuzungumuze. Ili tumalize, tutasalimu wote ambao walikuwa wakitufata. Tunawashukuru kabisa watazamaji wetu wa Vuvamu Television. Tunajua kuwa ni moja ya television ndani ya nchi yetu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia ndani ya bara la Afrika, ambayo siku kwa siku inafanya kazi ya kuamsha watu weusi. Hapa siku kwa siku tutaonesha mtu mweusi kuwa adui wa kwanza ni mzungu, kwa kuwa iko anatudanganya, anatutosha ndani ya kazi, anatutia ndani ya distraction. Tutaonesha mtu mweusi kuwa adui wa kwanza ni kanisa. Banakwambia uombe, uombe mingi, lakini usifanye kazi. Kama aufanye kazi utakuwa fenea, utakuwa dependant. Ndio maana ndani ya mada yetu tuzungumuze ya siku ya leo, tunaalika viongozi wote wafanye nguvu ili raia waweze wakafanye kazi kama inavyostahili, pia maisha ya raia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia ya bara yote ya Afrika iweze ikawa mzuri. Kwa kweli tunarudisha shukurani kwake Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola Nesongi ya Nzila ambaye amekuwa anatufata saizi nyumbani popote alipo. Tunawasalimu pia wanganga ngunza wote wa Mfumu Kimbangu pale tunaona Mvundi ya Mamo le coordonnateur de la religion africaine Vuvamu. Tunaangalia pia wabinti wote ama watoto wote wa Mfumu Nkusu Kia Munzala Panda na Ngola LK Forever. Tunawasalimu pia wandugu wetu wote. Tunaangalia watu ambao tulikuwa nao ndani ya fasi ya kazi kwenye regie, tulikuwa naye bwana Simba le superlatif absolu, tulikuwa pia naye bwana Kwaku ya Kalau Maisha, pia ndugu Futila Mayunga, ndugu Mbala Mansadila. Tunafika kabisa mwisho ya mada yetu ya siku ya leo tuzungumuze. Mwendelee kutufata kwenye YouTube Bamwangisi Vuvamu. Pia tunawakaribisha nyote ndani ya Vuvamu. Pia tunawatakia kila laheri popote mulipo. Kwa heri.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani,